Pale ambapo tu kijana ambaye anataka kuoa labda ama kumchumbia mwanamke fulani, ama wanataka kufunga ndoa, ama wameshafunga ndoa wanataka kufanya uamuzi wa kupata mtoto, maana inabidi ama wanahamasishwa wakafanya nini? Vipimo. Kwa
Vipimo vingapi unadhani unashauri watu kabla kuanzisha familia wavipime? Alafu na sickle cell tutakuja tuielezee kwa nini.
sawa, kuna sickle cell, sawa, kuna blood groups ama makundi ya
Makundi
Makundi ya damu.
damu, na kwenye makundi ya damu specifically sana sana kuna, yani hasa hasa tunasemea zile, kuna kitu inaitwa rhesus
ya damu.
Rhesus
factor.
Rhesus factor ile either ni
factors.
Yeah, rhesus factor ni kitu ambacho ni cha msingi sana na ni kitu ambacho kinaweza kikasababisha ndoa nyingi kuvunjika ama kuleta imani ambazo sio.
plus au negative. Kalamu.
Inapelekeaga kwamba mtoto akizaliwa, aidha mimba zina amini ujauzito unaharibika, au kama mtoto ameweza kuzaliwa hataweza kuishi kwa muda mrefu, anaanza kupresent na ama kuamini kuonyesha dalili ambazo sio za kawaida, kama vile kama mtoto wa kwanza anaweza akazaliwa vizuri, anazaliwa vizuri na anaishi vizuri, lakini anapokuja mtoto wa pili, wa tatu, wa nne, unakuta wanafariki.
Unaharibika. Okay. Sio za kawaida.
Pia kama alivyosema albinism ama ualbino, unaona, pia nayo.
Kuna
Lakini pia tukija kwenye magonjwa mengine ya zinaa
kwamba unaweza kuepukika kupitia vipimo kabla ya kupata mtoto.
Yeah.
ya inawezekana kwa sababu ni wanaenda kupima DNA ama vinasaba, kwa
Vinasaba vile. Okay.
Vinasema
inaweza ikatokea
Umezungumzia issue ya rhesus factor kwenye kundi la damu hapo, umezungumzia sickle cell, umezungumzia issue ya albinism.
ya ualbino, sickle cell, lakini pia tuna magonjwa mengine ya zinaa.
Naomba niongezee hapo, naomba niongezee.
magonjwa ya zinaa.
Yes.
Amesema.
Hemophilia pia kuna ugonjwa.
Yes.